Mkufunzi, ukipenda muite mwalimu, aliuliza swali kwa wanafunzi wa chuo chake. Aliuliza, baba ni nani? Na jibu bora kutoka kwa mmoja kati ya wanafunzi wake lilikuwa ni kama ifuatavyo. Akajibu kwa kusema, baba ni yule ambaye ulikuwa pale uvaapo viatu vyake pindipo mdogo unajikwaa kutokana na ukubwa wa viatu vyake, na unavaa miwani yake ukahisi ukubwa, ukuu na ufahari, na unavaa nguo zake ukahisi amani, utulivu na furaha. Unaomba funguo za gari yake na unaigiza kana kwamba wewe ndiyo mwenye kuliendesha. Unawaza kitu kisicho na maana, kisha wampigia simu huku akiwa kazini na anakupokelea na kukusikiliza kwa moyo mkunjufu kabisa, na hujui huenda hapo alipo bosi wake kamfokea au kazi imemchosha na kumwelemea. Na kisha kwa upole kabisa unamuomba kwa kumwambia, baba, unaweza kunijia na juisi ya matunda utakaporudi? Na anakujibu kwa kusema, kabisa, bila pingamizi mwanangu, lakini usimsumbue mama yako, sawa? Anarudi nyumbani usiku na uchovu wa kazi umeuandama mwili wake, na joto la nje na foleni ya barabarani vimemtaabisha, inapelekea mpaka kusahau ulichomuomba akuletee muda ule. Nawe unasema, baba, iko wapi juisi? Muda huo anatoka nje kukutimizia ombi lako lisilo hata la muhimu sana, tena kwa furaha iliyomsahaulisha hadi uchovu wake. Lakini sasa hivi huvivai tena viatu vyake kwa sababu ya kuchakaa kwake, na unapuuza na kutojali nguo zake, vitu vyake na gari lake ambalo ulikuwa unaringishia marafiki zako. Yote ni kwa sababu kwa sasa havikupendezei, maneno yake hayakuvutii na vitendo vyake vinakuchukiza kwa sasa. Unaudhika na kukereka endapo atakutana na kukabiliana na marafiki zako. Unachelewa kurudi nyumbani, anapatwa na wasiwasi, anakupigia simu kisha unahisi ya kuwa anakubana na kukusumbua, na huenda hata usijibu simu zake pale anapokithirisha kukupigia. Unarudi nyumbani umechelewa, anakugombeza ili kukuhisisha majukumu na ili kuendeleza safari ya malezi yake kwako wewe, kwa sababu yeye ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya anachokichunga. Lakini unampandishia sauti na unamtia dhiki kwa maneno yako na mrejesho wa majibu yako. Ananyamaza na kukaa kimya, sio kwa kuogopa, bali ni kwa mshituko wa ukifanyacho. Jana katika ujana wake alikuwa akikubeba juu ya mabega yake, na leo wewe mrefu hata kumpita. Jana ulikuwa una sita sita kwenye kuzungumza, na leo hakuna anayekushinda kwenye kuongea, hata kukunyamazisha hakuna. Vyovyote itakavyokuwa, yeye ni baba yako. Kama alivyokuvumilia utotoni mwako na akavumilia mahitaji yako na ujinga wako, basi hivyo hivyo sasa hivi na wewe mvumilie katika maradhi yake na uzee wake. Anasema Muumba mbingu na ardhi, waqada.